Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah Rasulillah wa abdihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tukiwa tukiendelea sasa, tunaingia juzu ya 5 ambayo inafululiza kutaja wanawake ambao ni haramu kuwaoa. Pale asemapo Mwenyezi Mungu wal muhsanatu minan nisaa, anakusudia kusema hapa Mwenyezi Mungu wa hurrimat alaykumul muhsanatu, wameharamishwa kwenu wake wa watu, wake wa watu minan nisaa, katika wanawake ambao wameshaolewa, wanaume zao tayari. Illa ma malakat imanukum, isipokuwa wale mliowateka katika vita wakamilikiwa na mikono yenu ya kulia. Kitaballahi alaikum, huo ni mkataba Mwenyezi Mungu juu yenu. Wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, tukiacha hao waliokushtajwa kuwa ni haramu, basi ni halali kwenu, pamehalalishwa kwenu wanawake wengine waliokuwa hawamo katika aina hizo zilizotajwa. Ni halali kwenu antabtahu bi amwalikum, muwatake kuwaoa kwa mali zenu, muhsinina, kwa kufunga ndoa hasa, ghaira musafihina, sio njia ya hawara, kuweka kuchukua na hawara. Famasamta'tum bihi minhunna, kwa hivyo yoyote ambaye mmepata kustarehe naye katika hawa wanawake mliooa, faatuhunna ujurahun, wapeni mahari zao, faridatan, ikiwa ni fardhi iliyolazimishwa na Mwenyezi Mungu. Wala junaha alaikum, hakuna kosa juu yenu, fima taradaitum be, katika kile ambacho mmeridhiana nyinyi na wake zenu kugaiana mkatumia. Min ba'di al-farida, lakini baada ya kujulikana mahari yenyewe haki yake mwanamke kapata kiasi gani, kama 500 au 5,000 au 500,000, vyovyote vile. Baada ya kujulikana kiasi chenyewe cha mahari, sasa yeye mwenyewe akajitolea kwa mapenzi yake kumpa mumewe, hilo hakuna kosa. Inna Allaha kana aliman hakima, Mwenyezi Mungu alivyo ni mjuzi wa matatizo ya waja wake, ni mjuzi wa mahitaji ya waja wake, tena ni mwenye hekima katika kupangilia sheria zake. Waman lam yastati minkum tawla, na yule ambaye atashindwa kati yenu kupata mahari ya kumuoa almusanati, kumuoa mwanamke muungwana, almu'minati, almuamini Mwenyezi Mungu, basi anaruhusiwa famin ma malakat aymanukum, na aoe katika wale wajakazi mliowamiliki, naende kwa mwenzake aliyekuwa na watumwa amuozeshe mmoja wapo katika watumwa zake. Min fatayatikumul mu'minat, katika vijana wenu waliomuamini Mwenyezi Mungu. Haitohalalika kumuoa Muislamu kumuoa kafiri, Muislamu kumuoa kafiri au Muislamu kuolewa na kafiri, hilo si jambo linaloruhusiwa. Wallahu a'lamu biimanikum, na Mwenyezi Mungu kwa kuwa anajua kuwa binadamu ni watu wana tabia hila hila, ujanja ujanja, analeta maneno yake hapa akisema Mwenyezi Mungu anajua vizuri imani zenu, anazijua vizuri imani zenu. Ba'dukum min ba'd, baadhi yenu kwa baadhi. Fankihuhunna biidhni ahlihinna, kwa hivyo mtakapowataka hao wake waoeni kwa idhini za mawali zao. Wa atuhunna ujurahunna, na muwape mahari zao bil ma'ruf, kwa wema na ihsani. Musanatin, kwa kufungishana ndoa. Ghaira musafihati, wala si kwa kuchukuana kihawara. Wala mutakhidhati akhadan, wala kufanya zinaa ya siri. Fa idha uhsinna, na wanawake wajakazi wa watu wakesha kuolewa, fa in ataina bifahishatin, ikiwa ameleta kitendo kichafu cha zinaa, fa alaihinna nisfu ma ala almusanati, watapata adhabu nusu ya ile adhabu atakaadhibiwa mwanamke wa kiungwana akilitenda tendo hilo, minal adhabi, katika adhabu. Kwa kuwa mwanamke wa kiungwana adhabu yake ndogo ni kupigwa bakora 100, basi mwanamke wa kijakazi atapigwa bakora 50. Dhalika liman khashiya al'anata minkum, hii ruhusa kumuoa mjakazi wa watu ni kwa yule ambaye anaogopea kutenda zinaa minkum, kati yenu, pindi endapo hakumuoa hata huyo mjakazi. Uwezo wa kumuoa muungwana hana, basi lakini mjakazi anaweza kumiliki. Kwa hivyo anaruhusiwa, japokuwa yeye ni Muislamu kamili, Muislamu aliye mcha Mungu, lakini ataruhusiwa amuoe mjakazi wa watu japokuwa hatakuwa na starehe kamili na mke wake huyo, lakini amuoe. Sasa mwanamke huyo aliyokushaolewa wakija kazi akafanya jambo ovu la zinaa, basi atapata bakora nusu ya zile bakora ambazo zitampata mwanamke wa kiungwana akitenda kosa hilo ambalo ni bakora 50. Wa antasbiru khairul lakum, nyinyi waumini wa Islamu wanaume, nyinyi waumini wa Islamu wanaume, kama mtavumilia mkaepukana na kumuoa mjakazi wa watu, basi ni bora kwenu. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mrehemevu. Yuridu Allahu liyubayyina lakum, analolitaka Mwenyezi Mungu ni kukubainishieni yani manufaa kwenu. Wayahdiakum sunana alladhina min qablikum, na kuongozeni katika njia za wale ambao waliotangulia kabla yenu. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan 'azima. Mwenyezi Mungu anataka kukupokeeni tauba yenu na kukufutia ni makosa yenu, lakini wale wanaofuata mapenzi ya nafsi wanataka wapotoke upotofu uliokuwa mkubwa. Yuridu Allahu an yukhafifa ankum, anachokitaka Mwenyezi Mungu ni kukupunguzieni nyinyi uzito wa maisha. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, lakini mwanadamu ni dhaifu, hachukuliki, habebeki, mzigo wa matope. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, la taakulu amwalakum bainakum bil batil, msiliane mali zenu kati yenu kwa njia ya dhulma. Illa an takuna tijaratan an taradhi, isipokuwa kuliana kwa njia ya biashara na maridhiano. Antaradhi minkum, na maridhiano kutoka kwenu. Kwani mtu anaponunua kitu kwa mwenzake anakinunua kwa kuridhika, na muuzaji kadhalika anapouza kitu chake anauza kwa kuridhika na thamani aliyopata. Wala taqtulu anfusakum, na msiziue nafsi zenu. Inna Allaha kana bikum rahima, Mwenyezi Mungu alivyo kwenu ni mwenye ihsani. Wa man yaf'al dhalika udwana wa dhulma, na yoyote atayefanya hayo kwa wadui na maonevu, fasawfa nuslihi nara, Mwenyezi Mungu anasema huyo tutamtia motoni huyo baada ya muda mfupi tu kutoka duniani kwake, akimaliza umri wake wa duniani, akifa basi moja kwa moja motoni. Wa kana dhalika ala Allah yasira, na hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi kabisa, halina ugumu wote. Intajitanibu kabaira ma tunahawna anhu, mkiwa mtajiepusha na yale makubwa mabaya ambayo mnakatazwa, nukafir ankum sayiatikum, tutakufutieni madhambi yenu madogo madogo. Wa nudkhilkum mudkhalan karima, na tutakuingizeni mahala pazuri pa kuingia. Wala tatamannau ma faddala Allahu bihi, wala msitamani kabisa, msitilie choyo ile hali aliwafadhilishia Mwenyezi Mungu baadhi yenu, baadhakum ala baadhi, ile hali aliwafadhilishia kwa hali hiyo baadhi yenu juu ya baadhi, msitamani. Akawa tena Muislamu anamwonea choyo Muislamu mwenzake kwa alichokipata, au akamfanyia husda. Hilo si jambo linalofaa kwa Waislamu. Lirijali nasibun mimma iktasabu, wanaume wanastahili kupata fungu kutokana na machumi walioyachuma. Walinisai nasibun mimma iktasabna, na wanawake nao wana fungu lao katika mema walioyachuma. Wasalullaha min fadlihi, muombeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake.
Inna Allaha kana bikulli shay'in alima, hakika Mwenyezi Mungu alivyo kila kitu anakijua. Walikullin ja'alna mawalia mimma taraka alwalidani, kila mmoja kati yenu tumeshampangia warithi wake watakaokirithi kila alichokiacha wazazi wawili, wala akrabuna, na jamaa wa karibu. Walladhina aqadat imanukum, na wale watumwa mliofungamana nao, faatuhum nasibahum, wapeni fungu lao. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, hakika Mwenyezi Mungu alivyo juu ya kila kitu ni shahidi. Kwa hivyo ahadi mliofungana na wale wote ya kimali, ya kutoa, ya kupokea au kupeleka, basi wapeni haki zao wale mliofandikia na mkataba. Wapeni haki zao, wala msiwapunguzie wala msiwanyongeshe. Mwenyezi Mungu alivyo kila kitu ni shahidi. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume wamepewa usimamizi juu ya wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, kufuatana na kila ambacho amewafadhilishia Mwenyezi Mungu baadhi ya wanaume juu ya baadhi ya wanawake. Wa bima anfaqu, na kwa kile ambacho wamekitoa hao waume wakati wanapooa wanawake, min amwalihim, wanachokitoa katika mali zao. Fasalihatu, kwa hivyo wanawake bora, qanitatun hafidhat, ni wale watiifu wenye kuzilinda haki na heshima za waume zao, lilghaibi, pasi na wao kuwepo. Bima hafidhallahu, kufuatana na kila alichowahifadhia wao Mwenyezi Mungu. Wallati takhafuna nushuzahunna, na wale mnaogopea kufanya uasi, mliobaini kwamba washaanza kukurupuka kuingia mjini, faidhuhunna, waonyeni kwanza, wapeni maonyo, mawaidha. Wahajuruhunna, ikiwa haijatosha mawaidha, wahameni katika malazi, bilmadaji, wahameni katika malazi. Wadribuhunna, ikiwa haijatosha, haijasaidia hiyo, wachapeni kidogo, wapigeni mapigo yaliyokuwa si ya kuvunja kiungo wala kuchana mwili. Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila, ikiwa kwa hizo hatua ndogo ndogo mtazochukua watatii, basi msije tena mkawatafutia njia ya kuwatesa. Msije tena mkatafuta njia ya kuwatesa. Inna Allaha kana aliyan kabira, Mwenyezi Mungu alivyo ni mtukufu, ni mkubwa kuliko nyinyi. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, na endapo mkagundua kuna mizozo ya kutokuelewana baina mke na mume, fabaathu hakaman min ahlihi, toeni mjumbe muamuzi katika jamaa za mume, wa hakaman min ahliha, na mjumbe muamuzi katika jamaa za mke. Wawili hawa wayazingatie matatizo ya mke na mume, wafikie uamuzi, kama ni kuelewana, kusuluhishana, wakasameheana, wakaendelea kuishi pamoja, au kuachana. Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni mwenye uwezo. Mwenyezi Mungu ni mtukufu na ni mkubwa kuliko wote. Mwenyezi Mungu anasema in yurida islaha, ikiwa hawa mahakimu waliochaguliwa watakusudia wema kuwapatanisha mke na mume, basi yuwafiqillahu bainahuma, atawafikisha Mwenyezi Mungu kati yao. Inna Allaha kana aliman khabira, Mwenyezi Mungu alivyo ni mjuzi, ni mtambuzi wa habari zote. Waabudu Allaha wala tushiriku bihi shay'a, muabuduni Mwenyezi Mungu msimshirikishe na chochote. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili mwatendee mema. Wadhil qurba wal yatama, na jamaa zenu wa karibu na mayatima. Wal masakin, na maskini. Wal jari dhil qurba, na majirani waliohusiana na karibu, wenye uhusiano wa karibu nanyi. Wal jari junubi, na majirani wa kando. Wasahibi bil jambi, na marafiki wa safarini. Wa bin sabil, na wasafiri wenzani, wasafiri waliokatikiwa na maendeleo.
Wafanyeni ihsani. Wa malakata imanukum, na wale waliomilikiwa na mikono yenu wafanyeni ihsani watumwa hao. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtala fakhura, Mwenyezi Mungu alivyo hampendi yoyote yule ambaye ni mwenye majivuno makubwa na fahari, hampendi. Kama atakapokuwa, ikiwa yeye atakuwa na majivuno na fahari kubwa, basi huyo Mwenyezi Mungu hampendi, kwa maana ya kuwa atamwadhibu. Alladhina yabkhaluna, na wale ambao wanafanya ubakhili wasitoe zaka wala sadaka. Wayamuruna an-nasa bilbukhl, na kisha wakawaamrisha watu kufanya ubakhili. Wayaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, na wakauficha ukweli aliowapa Mwenyezi Mungu wa fadhila zake. Hao Mwenyezi Mungu atawaadhibu. La yuhibbu, hawapendi hao Mwenyezi Mungu, maana ya kwamba atawaadhibu. Wa atadna lilkafirina adhaban muhina, kwani hao kwa vitendo hivyo wamekuwa katika gurupu la makafiri. Na Mwenyezi Mungu anasema tumeshawaandalia makafiri adhabu yenye kudharaulisha. Walladhina yunfiquna amwalahum ri'a an-nas, na wale wanaotoa mali zao kwa kujionyesha kwa watu. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, wala hawamuamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho. Hawa watu wamepotea vibaya, wameyoyoma hao, wamekula hasara. Waman yakuni shaytanu lahu qarina, na yeyote aliyekuwa shaitani ndio rafiki yake, kama watu hao waliokuwa wanafanya ubakhili na waamrisha watu ubakhili na wanachokitoa wanatoa kwa ria, hawa ni ndugu zake mashaitani, marafiki zake mashaitani. Na yoyote aliyokuwa ndugu yake ni shaitani, fasa akarina, basi rafiki mbaya ni huyo. Wa madha alaihim, ni lipi lilowapata wao, ni hasara gani wanayokopea? Lau amanu billahi, kama angemwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Wa anfaqu mimma razaqahumullah, na wakatoa kile alichowaruzuku Mwenyezi Mungu. Wa kana Allahu bihim alima, na alivyo Mwenyezi Mungu kwa wote hao anawajua vizuri. Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja wake hata chembe ya umbi. Wa intaku hasanatan, ikiwa chembe hiyo ya umbi itakuwa ni ya wema, yudhaifuha, Mwenyezi Mungu ataitia maradufu, ataijalizia faida maradufu. Wa yu'ti min ladunhu ajran adhima, akisha Mwenyezi Mungu huyo atampa huyo aliyetoa hiyo sadaka chache, mbele yake atampa malipo matukufu. Allahumma ya Karim, bitadhkirika ja'alna bitadhkirika muntafi'in wa li ta'atika wa rasulika muttabi'in wa ala ta'atika mujtami'in wa tawaffana rabbana muslimin wa walidina wa auladana wa ikhwanana wa jami'il muslimin birahmatika ya arhamar rahimin.